Dili la Mzize na Esperance de Tunis lao limekufa rasmi, ambapo inaelezwa kuwa usajili wa Clement Mzize kwenda Esperance ya Tunisia kwa sasa kuna asilimia 98 ukawa umekufa na biashara hiyo haitafanyika. Uongozi wa Esperance de Tunis umeshaanza kutafuta striker mwingine baada ya kile kinachoelezwa kutopata ushirikiano wa kutosha kwa wahusika, yani Yanga Sport Club na wasimamizi wa mchezaji huyo, ambapo inaelezwa kwamba saga lilivyokuwa Esperance waliulizia upatikanaji wa Mzize Yanga na wakaambiwa wasije kwenye meza ya mazungumzo bila ofa ya dola za Kimarekani milioni 1 za Kimarekani ambazo ukizibadilisha kuwa pesa za Kitanzania basi unapata takriban bilioni 2.65. Na baada ya Esperance kuleta ofa hiyo, Yanga waliomba baadhi ya vitu viongezewe. Esperance walirekebisha hayo mambo na walivyorudisha ofa yao ilirekebishwa, haikujibiwa tena mpaka sasa. Na kwa sababu ya muda na uhitaji wa Esperance wanaona hakuna sababu ya kuendelea kusubiri zaidi. Esperance wanatuma ofa yao ya kwanza wiki 2 zilizopita, na sasa mjadala unaonekana kuwa mgumu pia kwa sasa, sababu kuna kinachoonekana ni communication ni crisis ya inayotajwa kuwa ni kambi ya Mzize na Yanga. Esperance walikuwa willing kumaliza dili hilo ndani ya muda kwa sababu ligi yao inaendelea kwa sasa, lakini communication delay imezima swala hilo na sasa wamehamishia macho kwingine. It is fair to say Mzize deal is not more to Esperance. Nini kipo mbele ya Mzize? Inaelezwa ofa ya kutoka Falme za Kiarabu Katari ndio ofa pekee iliyopo mezani, lakini imebaki kuwa na uzito mwingi pia kwa sababu ya communication crisis pia baina ya kambi ya Mzize na klabu ya Yanga. Aliweza kuzungumza wadau huo, huku wakiwa wanampa hatima Mzize ya kudai kwamba ni nini ambacho kitatokea mbele yake kama atashindwa kukamilisha madili yote hayo mawili, yani kwenda Qatar au kwenda Esperance de Tunisia.